Onyo, onyo, kama iko mamlaka nyingine inakuja kwa wananchi inaleta unyang'anyi na kutumia nguvu katika vyombo tulivyo navyo, kama mbunge wa jimbo hili sikubaliani nayo, sikubaliani nayo. Tuweze kujua na wagonge hodi kwa wenye viti wa mitaa. Wenye viti mpo, mmechaguliwa na watu hawa, wagonge kwenu, na kama watakuja kunyang'anywa mali zao, maana yake nyie wenye viti mmekubali wananchi wenu wanyang'anywe mali zao. Kwa hiyo mnahitajika muwepo ili muone maelekezo kwao ni yapi waweze kuyatekeleza kwa mujibu wa utaratibu. Sawa sawa. Haiwezekani. Yaani mwananchi hapa tumeshindwa, tumesema Chama cha Mapinduzi kimetuambia sisi ambayo imetuleta mbele ya wananchi tuweze kusimamia uchumi wao. Leo mitaji tunawapa kwa shida. 4% ya vijana wanapata kwa uchache, 4% ya kina mama wanapata kwa uchache, 2% ya watu wenye ulemavu wanapata kwa uchache. Wanajiwekea nguvu zao, alafu tunakuja kunyang'anya, hatuwezi kuwarudishia wakienda kuzipata. Hatuwezi kukubali hayo. Mbunge hayuko karibu muda wote na wananchi hawa, yuko diwani, mpo wenye vitu wa mitaa. Mnisaidie mnapokwama, niiteni mbunge niweze kuwasaidia kwenye mamlaka ya juu msivyoweza kufika. Sawa? Baada ya kusema hiyo niwashukuru sana, muda sio rafiki, ili niweze kuelekea huko juu kwenye mkutano wa hadhara. Asanteni sana.
Jamani, makofi kwa mheshimiwa mbunge.